Ah, ah. Hebu subiri kidogo.
Mambo.
Mzuri.
Umebisha hutaki kufungua mbona leo?
Ah, nilikuwa nazungumza kwa simu hapa.
Oh, asante.
Karibu. Mm.
Aya.
Haya, niambie.
Niko fiti, lakini mbona leo mudi zako zinakaa?
Mhm.
Kwani shida vipi?
Mm, mm.
Kwani na mse...
Nafikiri tu amepita kwa maulevi zake kama kawaida.
Ah, acha kunywa pombe. Tulikutana na yeye siku ingine hapa kwa geti akiniambia ati ameacha pombe.
Wapi?
Haezi acha. Kwa hivyo sasa hivi amedungwa.
Huyo pombe kwake ni kama ARVs.
Yeah.
Lazima ameze kila siku.
Kwa hivyo mdozi amemdunga.
Ai.
Unajua nimekujia deni yangu. Alikuwa na deni yangu.
Eh. Eh, ya pesa ngapi?
Eh. Alikuwa na 300 yangu.
We, hiyo sasa sijui kama atakupea ama atakuwa ashamaliza. Sasa hiyo sijui kama ako nayo ama amemaliza.
Nilimpea soo yangu tatu hapa jana.
Ah, jana.
Akaniambia jana, akaniambia atanipatia asubuhi. Ati kuna msee alikuwa anajua alikuwa anafanyia kazi hapo hivyo. Ati alikuwa mlipe leo.
Sasa ukiona alikuambia jana atakupea leo, leo amelipwa.
Ndio maana amechelewa hivi.
Unaona venye amechelewa?
Saa 4:30 alafu hajafika bana.
Mm, ako na pesa.
Na watoto wangu hawana unga.
Sasa utafanya aje sasa?
Ah, huyu jamaa, unajua jamaa amebadilika sana siku hizi bana. Hmm? Wewe ushakula?
Nimekula wapi na venye niko njaa?
Ndio unangoja?
Ndio namngojea alete chakula.
Acha tumngoje. Hata akifika saa 6 bado mimi niko hapa. Siendi. Siwezi enda mahali.
Unamaanisha kwako hata hawajapika?
Hawajapika. Na nilikuwa tu nayo hivyo tu.
Afadhali hata ningekuwa na chakula ningewapea. Sasa hata mimi nitawasaidia aje?
Alinililia sana jana huyu jamaa.
Na imagine hiyo 300 mimi sikuona.
Au kuiona?
Sikuona hata shilingi.
Kwa hivyo ameenda ulevi zake leo.
Ni kama alienda akakunywa tu jana yote, akijua leo atapata mshahara.
Mm.
Akaamua tu wacha iishe, leo atapata mshahara ajilipe.
Ah, leo nitamuonyesha. Leo nitamuonyesha kiboko, sitoki. Sitoki hapa.
Acha tumngojee. Hata umenishtua umeniambia 300.
Eh, nilimpea hata yeye alikuja akanishow ati hakuna, akaniambia bro, hakuna unga kwangu bana, imeisha. Sasa
Hakuna unga na jana ndio tumemalizia unga na maziwa hata asubuhi. Si nilimwambia anunue maziwa akasema hana hata shilingi moja.
lakini wacha nikwambie.
Hmm?
Huyu jamaa simuonangi vizuri.